Hello, welcome back, and this is a Storyline 3 Articulate. Kuna hii application kama we ni mvivu wa kuandika kodi, kuprogram, unaona it will be very costful. Kuna hii application ambayo tunaita Storyline 3 Articulate. Ni nzuri, unaweza ukaandaa quiz like this one. Kama hapa nimesema karibu Storyline Quiz app and chagua jibu sahihi katika swali hili ambalo swali linasema: Je, teknolojia ni muhimu katika kujifunzia zama hizi? And then I put a lot of option where ambapo unaweza uka click uka select the correct answers. And let's try to answer this question. Kwa mfano A inasema yes, teknolojia ni muhimu kwa ajili ya kesho ya mtoto. And B inasema bora mtoto afaulu tu. Okay. And C inasema mimi mwalimu, sio jukumu langu hilo. Okay. And then itumike kuandaa matokeo na usajili tu. So what do you think the question is? I mean the answers. Kwa tunahisi let's say mtu akajaribu it's A, ana click A and then ana click submit button, bam. And result inatoka inamwambia wow, utafika mbali mwalimu, hongera sana. Kunywa soda, this one. And if akijaribu kujibu tofauti na hapo itamwambiaje? For example akajibu bora mtoto afaulu, you click B and then if you submit then inakuja oh, umechoma mzee, du hiyo kali aisee, jaribu tena. And if you try to click another option apart from A, for example, mi mwalimu, hilo sio jukumu langu, you click C and you submit the bam, umechoma mzee, du hiyo kali aisee, jaribu tena. So it's very good and very nice software ambapo unaweza uka design quiz the way you like, the way you want, na ina interactivity. Unajua naweza nika click, mtoto ana interact. Kwa hiyo kama ni ngumu kwako kuandaa hizi application kwa kutumia coding, unaweza ukatumia hii, lakini pia wakati wa kupublish unaweza ukapublish ikatumika kwenye simu au kwenye kompyuta au sometimes unaweza ukaiweka pia kwenye website ikatumika na mtu yoyote mtandaoni akigoogle. So it's very nice app known as Storyline 3 Articulate, and try it out, utanishukuru baadaye. Thank you.